J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Sawa, tumezungumzia vile ambavyo Yanga pia inaweza kufaidika kutokana na michezo hiyo, wachezaji wao wengi kwenda.
Kabisa.
Vipi kwa wachezaji ambao watakaa bench? Kwa sababu tunajua AFCON kule timu za taifa zinaita wachezaji ambao wana viwango vizuri sana katika taifa lao. Inawezekana mchezaji akatoka Young Africans ambaye anafanya vizuri, lakini kwa upande wa taifa lake kidogo ukawa na watu wengi ambao wana viwango kumzidi yeye. Vipi kama atakaa bench kwa muda wote huo?
Yes, swali zuri kabisa Babu Ali. Tukiweza kutazama kwa wachezaji hususan Young Africans ambao ndo wametoa wachezaji wengi kwa nje ya Tanzania, wametoa wachezaji watatu tu ambaye ndio Stephane Aziz Ki, Diarra pamoja na Musonda. Na ukiangalia hawa wachezaji, Stephane Aziz Ki ndio mara kwa mara waga anapataga nafasi ya kuweza kuitumikia taifa lake ipasavyo, lakini mara chache zaidi tumemuona Musonda akipewa muda mdogo sana katika kikosi cha timu ya taifa. Lakini Diarra naye tunamuona kama 50-50 kwenye kikosi chake cha timu ya taifa. Kukaa kwao bench kutakwenda kuathiri kwa kiasi kikubwa zaidi, kwa sababu atakwenda kukosa fitness ya mchezo, yani muda game time wanakwenda kupata ndogo zaidi. Kwa hiyo inahitaji kuimarika kwa kiasi kikubwa kama tuliweza kushuhudia awali. Tumeona katika mchezo wa kwanza wa hatua hii ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika wa Young Africans dhidi ya CR Belouizdad wakiwa ugenini, Diarra alikwenda kukosa mchezo ule kwa sababu ya kuweza kuchelewa kuweza kufika kambini pamoja na fitness yake kutokuwa 100%, na ndio maana hakuweza kucheza kwenye mchezo ule. Ndio maana yes, ndio maana Gamondi hakuweza kumpatia nafasi kabisa.
Na Yanga alipata madhara.
Sababu kubwa ni fitness alikosa, kwa sababu alipata muda mdogo sana kuweza kuungana na kikosi. Kwa athari ambayo atakwenda kuipata wachezaji ambao wako katika majukumu ya taifa na hawapati game time ya kuweza kucheza, athari yao kubwa sana kwamba wanakosa fitness, wanakosa game time ambayo ingeenda kuwaimarisha zaidi misuli yao muda wote kuwa active. Kwa hiyo ni jukumu lao sasa kama wachezaji wakwenda kuprove kwa walimu wao wa vikosi vya taifa kuona namna gani ambavyo wanaweza kupatiwa nafasi ili ya kuweza kupata game time na kuwa na mwendelezo mzuri hata akirudi katika ngazi ya vilabu. Kwa hiyo so far kwa upande wa wachezaji ambao wako kwenye vikosi vya taifa wajaribu kuweza kuona namna gani ambavyo watapambana kuweza kupata muda mwingi sana wa kucheza ili waweze kuimarika. Lakini bado kwa Young Africans muda bado upo. Hata mashindano ya AFCON yakiweza kumalizika bado ana wiki mbili kama ambavyo nimezungumza awali. Zinatosha sana kuweza Master Gamondi kuweza kurudisha fitness za wachezaji, kwa sababu tunaona kwa kanuni zinasema mchezaji anaruhusiwa kuweza kupata recovery ndani ya siku 3 na kuendelea. Kwa Young Africans wana takriban wiki mbili, ni siku nyingi sana ambazo benchi la ufundi ya Young Africans wanaweza kulitumia kuona namna gani ambavyo litakwenda kuwajenga wachezaji wake katika mchezo muhimu zaidi dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Vipi sasa kwa hao ambao wanaobaki? Maana baada ya hapo Mapinduzi Cup ndio wanaitumia sasa hivi kucheza. Vipi kwa upande wao sasa ambao wamebaki na hawajaitwa katika majukumu ya timu ya taifa?
Yes, kwa upande wao nao pia waweze kupambana kwa sababu nao pia ni wachezaji ambao ukiangalia kama hivi sasa ni dirisha dogo la usajili, na ukiangalia timu nyingi zinasajili baada ya kusajili, lakini pia zinapunguza idadi ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi.
Na kama tetesi ambazo zinasemekana Young Africans Okrah tayari ameshakwisha kusainiwa na kutambulishwa, basi ni mchezaji wa kimataifa, na kwa kanuni za ligi yetu basi inatakiwa Young Africans waweze kupunguza mtu mmoja wa nje ya nchi, yani mchezaji mmoja wa nje ya Tanzania. Na kwa nafasi ambayo anacheza Okrah ni winga, na bila shaka kwa upande wa Young Africans winga ni Jesus Moloko. Kwa hiyo ni jukumu la wachezaji ambao Young Africans wako nalo kuona namna gani ambavyo watakwenda kupambana. Mbali tu na dirisha dogo ni kuweza kumuonesha Master Gamondi kuelekea katika michezo ambayo inafuata. Wakimaliza Mapinduzi Cup watakwenda kujiandaa na mchezo wa ligi kuu takriban kama tarehe Februari 18 hivi Young Africans wanakwenda kushuka dimbani katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Baada ya hapo ndio watakwenda katika mchezo wa klabu bingwa hatua ya makundi dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo ni jukumu la wachezaji, hii ni wake up call kwao, waamke kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuipambania nembo yao, lakini pia kupambania maisha, maana wapo katika timu zao kwa ajili ya kuweza kusaka maokoto. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kujitambua zaidi ili waweze kufanikiwa kwenye hilo.
Sawa sawa, hayo ni baadhi ya maoni tu ambayo ameyatoa Clinton Epmark, nayo na maoni mengi sana ya kuweza kuyaandika hapo chini. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, labda kuna athari yoyote wanaipata na kwa vipi wachezaji ambao wanaobaki nao kwa upande wao. Pointi ya msingi pia subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina hilo moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa ambazo zinatoa ofa kubwa msimu wa Christmas mwaka jana kuanzia mpaka mwaka huu mpya. Kuna ofa nyingi sana kabambe, hususan saluni ya kike ambayo inapatikana Mikwambe Kigamboni. Leo hii kuna ofa pale, wanaosha nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania pamoja na kuseti, wanabodrei kwa shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000 tu za Kitanzania. Wai leo usiogope vioo, fika pale, fanya huduma kwa bei nafuu sana. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @jrmtita_unisex ili uweze kujionea huduma bora kabisa, wateja wetu wanavyopendeza. Mbali na hapo, utajionea vifaa vya kisasa na mandhari ya saluni yetu ambayo leo hii tunakukaribisha. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze na fahari yetu kuona mteja wetu akipendeza.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.